Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa Islam, mmoja kati ya watu wa Qur'an, miongoni mwa watu wa Qur'ani waliopo duniani hivi sasa walio hai, ni huyu hapa mnayemuona, Dr. Yasir Ad-Dosari. Sheikh Yasir ni msomaji mzuri sana wa Qur'an, amehifadhi Qur'an na anaisoma vizuri, na bila shaka amepita kwenye mikono ya wataalamu akafundishwa na akahitimu. Na alhamdulillah, katika neema kubwa alizoneemeshwa amepata bahati ya kuwa ni imamu katika msikiti wa Makka. Mpaka hivi sasa yeye ni katika maimamu wa pale, anasalisha. Kwa hakika hatuna wasiwasi juu ya ubobevu wake katika Qur'ani na umahiri wake, na asingeliwekwa pale isipokuwa alizingatiwa sana na akafahamika, akathibitishwa kwamba ni katika watu mahiri wanaoiweza vizuri Qur'ani. Kwa hiyo tunampa sifa yake, anasoma Qur'ani vizuri na watu wengi wanatamani kusoma kama yeye na wanamuiga. Lakini jambo la mtu kuwa ni hodari na ana nafasi kubwa halimpelekei yeye kuepukana na makosa. Na kwa hivyo Sheikh Yasir Dosari kama binadamu wengine, naye ana makosa kwenye upande huu wa usomaji wa Qur'ani, licha ya uhodari wake wote. Wallahu a'lam, sijui kama makosa haya ni kwa sababu ya maumbile yake labda, au ni kwa makusudi, ni katika mbwembwe na kupamba pamba, sijui. Lakini tudhanie dhana nzuri kwamba makosa haya ni katika maumbile yake, hafanyi makusudi, ni katika maumbile yake. Lakini lengo la kulieleza hili ni kuwatanabahisha watu wengine ambao huwaiga mashehe katika usomaji wao. Wale watakaomuiga Sheikh Yasir Dosari wasije wakaiga mpaka hili kosa ambalo analifanya Sheikh Yasir Dosari. Ikiwa yeye analifanya hili kosa kutokana na maumbile yake, yani maumbile yake ndio yalivyo, mdomo wake, maumbile yake ndio yalivyo, basi hakuna tatizo lolote, si kosa itakuwa kwake yeye. Lakini yule atakayemuiga afahamu kwamba Sheikh Yasir Dosari ana udhuru katika maumbile yake, anasoma usomaji ambao ni makosa. Lakini kabla ya kuendelea mbele, nitoe tambihi pia. Kuna watu wengi duniani wanawaiga mashekhe katika usomaji. Utamkuta huyu anamwiga Sudais, huyu anamwiga Mahir, huyu anamwiga Abdul Basit, huyu anamwiga Muhammad Ayub na wengineo wengi. Nasaha zangu kwa wale wanaoiga au kuigiza sauti za mashekhe, wallahi hili ni jambo zuri, hakuna shaka. Kuigiza sauti za mashekhe katika kusoma Qur'ani au kuigiza sauti ya shekhe katika kutoa mauidha, vyote ni vizuri, mambo yote haya ni mazuri. Kuiga jambo la kheri kutoka kwa mtu wa kheri, basi ni jambo zuri sana, na Allah atuepushe tusiwe miongoni mwa wale wanaoiga mambo ya shari kutoka kwa watu waovu. Lakini nasaha zangu ni kwamba ikiwa unamuigiza shekhe na unapata tabu katika kumuigiza, basi achana na hilo jambo, soma kwa sauti yako. Nasema hivi kwa sababu kuna watu utaona amekaa kwenye sala, anaongoza sala, yeye ni imamu, anaiga sauti mathalan ya Sheikh Sudais, Lakini anapata tabu, yani anafosi, hampatii, lakini anafosi, hawezi kumuigizia, hawezi kumuiga, lakini anafosi. Kwa hiyo anatumia nguvu nyingi kwenye swala, yuko kwenye swala anatumia nguvu nyingi kutafakari namna ya kumpatia Sheikh Sudais. Natoa mfano tu. Kwa hiyo anawaza, yuko kwenye swala lakini anawaza, hapa huwa usomaji wake anashuka kidogo, hapa anapanda kidogo, hapa huwa analeta sauti aina hii huwa. Kwa hiyo akili yake yote imetulia pale katika kuiga ile sauti ya shekhe, mpaka kule kwenye swala ule unyenyekevu, utulivu wa swala anakosa. Akili yake kule kutafakari kwamba yuko mbele ya Allah anakosa, kwa sababu ya kutumia nguvu nyingi katika kuigiza. Ukiwa katika hali hii, acha kuigiza, soma kwa sauti yako. Lakini kuna wengine mashaallah, kuna wengine hawatumii nguvu katika kumuiga mtu. Unaweza ukamkuta mtu anasoma, anamuigiza Sheikh Mahir, anasoma kama Mahir, utasema ni Mahir, na wala hatumii nguvu. Kwa hiyo anasoma na huku anatafakari kwenye swala, yuko kwenye swala kabisa, moyo wake na kila kitu chake kipo kwenye swala. Sasa kama katika hali hii ni hali nzuri na unaweza ukaendelea. Lakini ikiwa unaona kwamba uigizaji kwangu mimi wa Sheikh fulani nampenda, lakini ngumu kumuigiza, simpatii, kiasi ya kwamba inakugharimu kutumia nguvu nyingi na kutuliza akili katika kumuigiza kwenye swala, basi kwenye swala usifanye hilo. Fanya baada ya swala, nje ya swala, lakini kwenye swala usifanye. Na nje ya swala pia ikiwa itakuondoshea ile tadaburi ya Qur'ani, kuitafakari Qur'ani na kuizingatia, pia usilifanye hilo. Soma kwa sauti yako. Hii ndo nasaha yangu. Ikiwa unamuigiza shekhe ni jambo zuri, lakini ikiwa huwezi kumpatia, yani imekuwa vigumu kwako, basi ni bora ubakie na sauti yako halisi tu, soma kwa sauti ambayo wewe umejaliwa. Naam, tunaendelea na hii kadhia yetu. Sheikh Yasir Dosari ni imamu wa Maka na ni msomaji mkubwa mashuhuri, lakini kosa analolifanya katika usomaji wake analeta tar'id. Tar'id yani to tar'id ndicho anachokifanya Sheikh Yasir Dosari. Hii tar'id ni katika makosa ya usomaji. Ukirudi katika kitabu kinachoitwa An-Nashru fil Qiraati al-Ashr, juzu ya kwanza ukurasa wa 212, Al-Imamu Al-Jazari ambaye ni kiongozi na imamu katika masala ya usomaji wa Qur'an anasemaje? Anasema falaisa tajwidu bitamdhighi lisani wala bitaq'iri lfami wala bita'wiji lfakki wala bitar'idi saut. Al-Imamu Al-Jazari rahimahullah anasema tajwidi sio tamdhighi lisan. Tamdhighi lisan mtu manake anautafuna ulimi kama anatonge hapa kwenye ulimi, a'udhu billahi minash shaitani, anasoma hivyo, ndio tamdhighi lisan. Hii tajwid sio, yani usomaji fasaha Qur'ani huu sio. Wala bitaq'iri lfami, na wala sio taq'iri lfami, mtu akaitoa sauti huku kwenye koo, a'udhu billahi minash shaitani, sauti zote ikawa zinatoka kwenye koo. Wala bitawiji lfak, wala sio tawiji lfak, a'udhu billahi, ukaona tukisema a'udhu billahi minash shaitan, wala bitar'idi saut, wala sio kwa tar'idi saut. Tar'idi saut ndo kama hii alionao Sheikh Yasir Dosari.
ذلك جزاء أعداء الله النار.
Umemsikia anavyosoma, anasema dhalika jazaa'u a'da. Sasa hiyo to tar'id ni makosa katika usomaji wa Qur'ani. Na mtu kama huyu akisoma mathalan wahuzi, mfano hiyo, anaweza akasema wahuzi ye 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 ye, akatia yetele, ni makosa na imekuwa ni kama maumbile yake. Sasa hili tunalitanabahisha, sisi tunamdhania kwamba huenda ikawa ndo maumbile yake, ndo tunadhania hilo ni maumbile yake, lakini Allah ndo anajua zaidi kama anafanya ndo katika mbwembwe au vipi, lakini Mimi naamini, nahisi ni maumbile yake. Sijafanya utafiti kwenye hili, lakini nahisi ni maumbile yake, mdomo wake unakitetema. Lakini hili wasije wakaliiga wengine. Tar'id ni makosa katika usomaji wa Qur'ani. Msikilize tena mpaka kwenye Suratul Fatiha, ndio hivyo hivyo.
الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Unamsikia anavyosema wala dallin, bali mwangalie tena anasoma.
ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟
Unaona anavyosoma bi'ad. Sasa kuna baadhi ya watu wanaiga usomaji huu na kutia hivi mawimbi ya aina haya wa, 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 wa katika usomaji ni makosa. Sasa kuna watu wengine wanaiga. Mfano mwangalie huyu mtoto hapa anaiga usomaji wa Sheikh Yasir Dosari.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن.
Nadhani umemsikia anasema wa idhibtala. Sasa haya ni makosa. Kwa hiyo tunatanabahisha wale ambao wanawaiga mashekhe katika usomaji. Shekhe hili anafanya ni kosa hili katika usomaji. Na kwa hivyo hutakiwi katika usomaji wako utumie mtindo kama huu unaposoma Qur'an.